Wamepewa mafunzo kuhusu umuhimu wa kupanda mbegu zinazostahimili ukame ili kuimarisha usalama wa chakula. Wakazi wa kijiji cha Ndiwa wamepokea bure mbegu za soya na alizeti. Afisa wa chama cha wakulima wa nafaka Luke Koimur amesema kuwa CGA lengo kuu lao ni kusaidia wakulima kupata mbegu za muda mfupi na zinazostahimili ukame ili kuongeza uzalishaji wa kilimo na kuwatafutia soko la mazao yao.
Kuja kuzungumza na wakulima kuwahimiza wazingatie kilimo cha sunflower. Sunflower ni muhimu sana kwao kwa sababu ya kuinua uchumi. Tumezunguka maeneo haya na tukaona kwamba ni eneo ambalo hawana a major cash crop. So we have introduced sunflower as a cash crop to these farmers. Pia tumepata kwamba wanakuza soybean na hiyo soybean yenyewe tumeweza kununua, pia tunanunua soybean. Kwa nini to embrace these two crops? One, ni mimea ambayo yana manufaa sana katika afya ya udongo. Unapozingatia kile ambacho wanasayansi wanaita rotational cropping. Mmea mmoja ukipandwa kwa ardhi ama kwa udongo kwa muda mrefu, ile shamba inachakaa, lakini wakati tuna embrace crop rotation, ile shamba inaweza kuwa more healthy na inakuwa more productive. Tuna process mahindi pamoja na ngano, pia tuko katika processing ya edible oils. It is our commitment from the beginning that one, we will not only provide